Harmonize yupo kule Mwanza ambako unafahamu amekwenda kwa ajili ya tour yake ambayo ameita In The Club Tour. Hii ni tour ambayo atakuwa anatembelea klabu mbalimbali na kuwaburudisha mashabiki zake, au sio? Na tayari ameshaweka ratiba kwenye Instagram yake kwa mikoa ambayo atapitia, ambapo sasa hivi yuko Mwanza. Akitoka hapo tarehe 31 atakuwa Kahama, na baada ya hapo atakwenda Shinyanga, kuna Bukoba, kuna Buleba, Geita, Iringa, Mbeya, Sumbawanga, Katavi, kuna Mpanda, Katoro, Morogoro, Dodoma, Tabora, Tanga, Moshi, Arusha, Babati, Karatu, Manyara pamoja na Zanzibar, au sio? So haya ni maeneo ambayo hii In The Club Tour itafika huko, na amekwenda huko, amesafiri na mwanae pamoja na timu yake, au sio? Sasa mbali na kwamba Harmonize ameingia kwenye hii tour yake ambayo ameianzisha jana, by the way, kuna video ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni zikionyesha Harmonize akiwa na mwanae, lakini nyuma mtu ambaye alikuwa na record hiyo video, ukimsikiliza vizuri, wengi wameona kama ni sauti ya Kajala. So kuna hiyo mitazamo kwamba pengine Harmonize miongoni mwa watu ambao wamesafiri nao kuelekea huko kwenye tour yake ni Kajala, ingawa bado haina uthibitisho wowote. Ni watu tu ambao wamesikiliza hiyo video ambayo of course hata jana tulikuwekea hapa, hata wewe inawezekana ulikuwa na mitazamo yako, au vipi? Sasa hii inaendelea kuamsha zile hisia ambazo zimekuwepo kwamba Harmonize na Kajala kuna lolote linaloendelea, ama tu Harmonize anajaribu kuonyesha kwamba anamzimia Kajala. Utakumbuka shatoa wimbo ambao kwa kiasi kikubwa mashairi yake yalikuwa yametafsiriwa kama ni message kwa Kajala Masanja. Sasa leo amerejesha tena kwenye profile picture yake huko Instagram picha ya Kajala. Unakumbuka hii aliiweka siku kadhaa zilizopita kwa muda mfupi sana, alafu akaitoa, na baada ya kuitoa alikuwa ameweka picha ya mtoto wake Zuu. Lakini sasa hivi ukienda kwenye Instagram yake utakuta kwamba pale kwenye profile picture yupo Kajala amejaa tele wanasema. So kwa nini Harmonize amemweka Kajala? Nadhani sasa hapa ndo anataka pengine tuendelee kuthibitisha kwamba safari ya mapenzi baina yao imenoga, pengine ilishaanza ama iko katika wakati mzuri sana wa kuanza na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu sio rahisi kwa mtu kama Harmonize ambaye sasa hivi unaelewa na followers zaidi ya milioni 6.7 kwenye akaunti yake ya Instagram kuweza kusacrifice kitu kama hiki, kutoa picha yake akaweka picha ya mrembo mwanamke mwingine kabisa kwenye akaunti ambayo mashabiki zake, marafiki zake ambao ni watu maarufu wanaona, au sio? Kwa hiyo nadhani sio kitu cha kawaida sana. Hata Kajala mwenyewe kama angekuwa na mahusiano na mtu mwingine, sidhani kama huyo mtu wake angekubali kwamba Harmonize amuweke kwenye page yake tena kwenye profile picture kama hivi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba pengine tayari safari hii imekwisha noga, labda tutaendelea kushuhudia na kuona mengine makubwa kutoka kwao siku za hivi karibuni. Lakini so far ukienda kwenye akaunti ya Harmonize, kama utaweza kufanikiwa kabla hajaitoa, basi utaikuta picha ya Kajala kwenye profile yake pale, au sio? Anyway, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Kwanza nataka uniambie, unadhani kama kweli Harmonize na Kajala ni wapenzi, couple yao itakuwa ina make sense ama unaionaje? Nataka nione hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.